Baada ya shirika la reli nchini kutekeleza bomoa bomoa maeneo mbalimbali nchini ikiwemo mjini Nakuru, Eldoret na Kitale, sasa shirika hilo linatarajiwa kuanza shughuli hiyo Jumatano mjini Bungoma, wafanyabiashara wakilazimika kuokoa mali yao mapema.
Biashara hapa nimekuwa na garage, niko na vijana wengi ambao nimeajiri kazi. Imekuwa mnamo jana tuliona kama hii Railways Park tu, watu wakiwa na tension fulani, ambapo vile waliona Kitale na bomolewa, Eldoret na bomolewa plus Nakuru.
Wakizungumza na kituo hiki, baadhi ya wafanyabiashara hao wamesema kuwa wamechukua hatua hiyo baada ya kushauriwa na kamishna wa kaunti ya Bungoma.
Tension wakaamua sisi wote tukaenda kwa ofisi ya county commissioner, but kufika huko akatueleza tunachelewa, at least tutoe vitu mapema ndio at least serikali ikikuja kubomoa itupate kama tumeokoa vitu yetu kidogo. So tunashangaa kubomoa hii tutabomoa aje bila notice?
Hata hivyo, wameelezea kusikitishwa wakisema kuwa itawachukua muda kurejelea hali yao ya kawaida kibiashara.
Tulipopata habari ya dharura ya kwamba mahali tunapofanyia biashara hapa panabomolewa, tukashindwa sasa tuanzie wapi. Hatukupata notice yoyote, hatukupata ujumbe na communication mahali popote, lakini kwa sababu ya tension jinsi ilivyo, majirani wanabomoa vitu, wanang'oa. Sasa kila mtu imebidi na mimi pamoja tung'oe, tuhame, na tujui tunahama wapi.
Nikiripotia Nyota TV, jina langu ni Austin Wafula.